Niko vizuri mwanangu, niko vizuri sana. Niambie.
Umepoa na safari bila shaka.
Uchovu unajua, ukisharudi katika taifa lako unamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba umerudi salama. Manake aliyokuwa kule alikuwa mambo mazito kidogo. Alafu ndugu na jamaa wanapiga simu wanauliza, vipi ndugu yangu, mbona mmefika? Alafu taarifa zinafika tena ngumu nzito, kuna nini? Uko salama? Kwa hiyo likifika kama hivi Tanzania, nashukuru Mungu, ndugu amekuona, anasema yes, mwanetu yuko hai, karudi mzima wa afya kabisa.
Ulienda mbali
Safari ndefu ile, sio mchezo.
na pia umefika salama, umenusurika.
Namshukuru Mungu tumerudi na safari ilikuwa na mafanikio pia vile vile, japo ilikuwa na mikasa na mikiki, lakini ilikuwa ni safari yenye mafanikio. Kurudi na alama moja away sio mchezo. Yaani unajua nikwambie kitu dadangu Latifa. Mkiona wachezaji wameenda katika mataifa magumu, haswa ya kaskazini au haya ya Kongo, mkaona ndugu zenu wanaenda wanapambana, unajua mapambano yao sio madogo, mapambano ni makubwa sana. Kwa hiyo hata wakipata alama moja wapongezeni. Yaani kuna mambo ambayo yanatokea nje ya uwanja. Wachezaji wetu wa Kitanzania wamezoea kucheza katika hivi viwanja vya Coast, sijui Mkwakwani, wamezoea kucheza Mbeya pale, yani Sokoine. Ujue vile viwanja vinakuwa vina pressure kubwa, lakini hivi viwanja vya nchi za
Hao ndugu zenu waliozoea kucheza Sokoine ni kina nani?
nakwambia tu, yani kwenye hivi viwanja hivi vya Sokoine yani havinaga pressure sana kama ambavyo hivi viwanja vya nje, yani kama Lubumbashi hivyo, kama viwanja vya Algeria ni viwanja vigumu kidogo. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana wachezaji wangu, wamecheza, wamepambana, haswa Nickson Kibabage, Clement Mzize, urejeo wake kwenye timu umekuwa ni bora sana.
Hivi kabla ya kuendelea, mlimuita pale Kibabage jukwani, mlienda kumuelekeza kitu gani? Kuna clip inasambaa ikimuonyesha Kibabage akiwa anakuja pale jukwani anawasikiliza, alafu mlikuwa mnampa maelekezo.
Hakulikuwa na matukio ambayo yanaendelea uwanjani yalikuwa sio ya kiungwana, matukio ya shirki ambayo yalikuwa yanaendelea baada ya wachezaji kwenda mapumziko. Wale ball boys wa TP Mazembe walikuwa wanafanya ushirikina wa wazi, walikuwa wanapuliza vumbi, wanamwaga mwaga vitu, wanabadilisha chupa za maji ya kunywa.
Wanapuliza vumbi.
Yaani mlinda mlango anakaa golini akiweka chupa zake za maji, wanatoa wanamwekea chupa za maji nyingine ambazo wao wanajua wameweka nini. Kwa goalkeeper akirudi akifungua na kunywa. Kwa hiyo tukampa maelekezo ambayo walikuwa wameyafanya wale watu wa TP Mazembe pamoja na ball boys wao, ili waende wakakumbushane kwamba kuna maeneo ambayo vitu wameweka, ikiwezekana wavitoe. Baadaye kuna baadhi ya wachezaji walivitoa, cameraman walisaidia kutoa, lakini hata zile chupa za maji ambazo zilikuwa zimebadilishwa tukaomba madaktari walete chupa nyingine, ili mradi asije akanywa yakamzuru golikipa wetu. Kwa hiyo ni katika kumbushana majukumu, na ndio raha ya kusafiri na mashabiki ambao wanauelewa mpira, wanakuwa on muda wote kutizama nini kinaendelea. Tofauti na wenzetu madunduka hawa. Unajua kwa nini kwa wakati mwingine hawawezi kusafiri hata na mashabiki wao, ni ngumu. Na nimeomba mashabiki wenzangu, mimi kama mwenyekiti God Yanga, tutengeneze utaratibu wa kuwachangia makolo. Unajua madunduka hawa, unaona wana game wanacheza Tunisia, wana game ya Tunisia, si wanaamini kwamba hawajawafanyia vurugu wa Tunisia. Basi mimi nataka tupitishe daftari hapa la kuwachangia kina Kisugu, kina Mzalamo, kina Pasimilioni, kina Mzee wa Saluti, waende na timu yao Tunisia.
Na Mohamed umemsahau.
Ahmed Ally najua ataenda.
Mohamed.
Mohamed nani?
Mohamed nani yule anasema Dr.
Dr. Mudi.
Mudi anasema
Yule si anaamini na yeye anasema walongoa viti ni mashabiki wa Yanga.
mashabiki wa Yanga huyo huyo.
Kwa hiyo sisi tunawatangazia wana Yanga wote tupitishe daftari la kuwachangia wale mashabiki wa makolo waende Tunisia wakaisapoti timu yao, kwa sababu najua klabu yao haina uwezo wa kuwapeleka, hawana mipango, hawana fikra ya kuwasafirisha.
Kwa hiyo wananchi
Sisi kupitia kwenye peji yangu pale nitatembeza daftari hilo kwa ajili ya kuwachangia wale kina Kisugu waende. Mimi nakwambia tukifanikiwa kuwasafirisha wakaenda, huku nyumbani tutakuwa tunachonga majeneza tu. Yaani airport pale tunaenda kutega pale tunasubiri nani anarudi kakiwa marehemu. Shehe, kwenda na timu yako kwenda kuisupport nje ya nchi sio shughuli ndogo. Hawa watapiga kelele watakwambia tuliwahi kwenda Zambia. Waliwahi.
Ni mara moja tu ameenda Zambia hapo akaenda kuangalia mpira, na katika ile hamasa ambayo sisi tulikuwa tumeifanya kwenda Kigali, nao wakaiga kidogo kwenda Zambia. Lakini sisi tumeenda Kongo mara mbili, tumeenda South mara mbili, na Marumo tumeenda na Mamelodi, tukaenda tena Algeria. Si umeelewa? Nataka waende Tunisia. Si wanaamini hawajawafanyia vurugu wale? Wamecheza nao fair kabisa. Hakukuwa na shida yoyote. Na Waarabu walivyokuwa wanasema inshallah alkisasu haki, yani walisema sema tu waende Tunisia. Lakini sisi tumeenda Lubumbashi, alhamdulillah tumemaliza matukio yetu ya Lubumbashi, tumerudi tunawakaribisha. Na ninawahakikishia Latifa, naongea na wewe leo, Young Africans anafuzu kwenda robo finali. Hili wala
Wanasema alama moja itawapeleka wapi? Alama hata haigawanyiki.
yani alama moja ya Champions League huwezi kukompea na alama moja hizo sita walizonazo kwenye naniu, kwenye kombe lao la shirikisho. Kombe la shirikisho watu wenyewe wana alama sita sita kama Freemason. Unajua sita sita zile ziko sita sita tatu, sita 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 kama Freemason fulani hivi wa mchongo, timu za kijini jini. Kwa hiyo wao waendelee kwenye hizo sita sita zao, kuna mmoja atabaki, na ndio Freemason walivyo. Yeye kwenye 6-3 lazima mbili ziendelee, moja ibaki. Kwa hiyo kuna moja itabaki. Sasa hapo itakayobaki ujue ndo kateuliwa kwa huyo ndo mchawi katolewa kafara. Lazima mmoja atolewe kafara.
Tumalize na mchezo dhidi ya Mashujaa. Wanakuambia kwamba safari hii kitaeleweka.
As tumekuja hapa KMC Complex, hapa ni kwa mai wetu hapa. Yaani hapa si unajua mai wetu alikuwa na katabia fulani ambako hatukaelewielewi. Kama anachepuka chepuka hivi, na anavyochepuka anaonekana haendi mbali. Yaani anachepuka kwa jirani, anamchukua mtu anamuingiza ndani. Kwa hiyo tumekuja kwa mai wetu hapa hapa KMC, tuje kugundua anachepuka kwa nani. Kwa hiyo kesho tutakuja kutumwangalia anacheza na Ken Gold. Baada ya hapo kesho kutwa tutakuwepo wenyewe katika nyumba yetu ambayo hapa KMC Complex kwa ajili ya kuangalia namna gani mai wetu anatumia kitanda hiki kukitumia, anakitumiaje. Kwa hiyo wala wasijali, mashujaa wao waje, sisi tuko tayari huko tulikotoka. Nadhani mmeona viwango vya wachezaji, kina Aziz Ki, mmeona fitness yao, mmemuona Pacome Zouzoua alivyokuwa moto kweli kweli, Niki Kibabage mmeona jinsi alivyokuwa moto. Kwa hiyo mashujaa wajiandae, sisi tupo. Timu imerudi salama usalimini, injury zile ambazo zilikuwa zinatukosti kwenye timu yetu zimekaa poa. Kwa hiyo naamini katika viwango hivyo mashujaa watapata kitu cha ziada hapa. Yaani watapata. Zile show zetu zinaanza kurejea na mashujaa ndo watakuwa kwanza kukutana show zetu.
Basi mimi nikuache ukapumzike. Najua hujapumzika.
Asante, nenda. Anatakiwa nipumzike, ila mpe salamu zangu.
Nani?
Yule bwana mkubwa nimesikia semaji la Madunduka anasema kuna matukio ya siri. Mimi namuhakikishia tukio la siri litakuwa la live ambalo litatokea Tunisia.